Mkubwa wa maombi last week, maombi dhidi ya malango. Tuliweza kudili na malango kwa viwango vikubwa sana. Tuliona madhara ya malango, lakini pia faida ya lango au malango. Amen. Kusema kwamba kuna malango ya aina mbili katika ufalme wa Mungu. Kuna lango la kwanza tukasema malango ya Mungu duniani au lango la mbinguni duniani, lakini pia kuna lango la kuzimu duniani. Kwa hiyo watu wote wanaishi au wanatenda kazi kupitia hayo malango. Watu wanabarikiwa au wanalaaniwa kupitia hayo malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 16 mpaka 19. Yesu anamwambia Petro, juu yako nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. Juu yako nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza. Na hii inatuonesha wazi ya kwamba kwenye maisha yetu baraka zetu hupitia kwenye malango. Narudia, kwenye maisha yetu baraka zetu zinapitiwa kwenye malango. Inategemea sasa lango lipi ambalo wewe unamilikiwa nalo. Na hiyo ndio swala kulielewa zaidi. Tukaangalia kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema baba zetu wametenda dhambi na wala hawamo tena duniani, sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hiyo inategemea kuweza kujua ni aina gani ya malango ambayo wewe unamilikiwa. Nikasema ili kuweza kushinda vita vya malango, kuokoka peke yake sio suluhisho la kushinda hiyo vita malango, kwa sababu unaweza kuwa umeokoka na umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tukasema malango ni lazima uyafikie. Ili uweze kuyashinda malango lazima uyafikie. Malango yanaweza kuzalisha kiburi kwenye familia, malango yanazalisha umaskini kwenye familia, malango yanazalisha tabia mbaya kwenye familia, na haya malango yanafanyika kwa mwalimu wa maisha ya ukoo au ya mila, tamaduni fulani, nchi au bara. Ni malango. Malango yanatoa yanaanzisha na pia yanatoa hatima ya mtu au watu kuweza kuishi. So nikasema tunahitaji sana kuyafahamu, si kupiga tu makelele kwenye kanisa, sio tu kwamba kuhudhuria tu kanisani, si kuimba kwaya tu, si kuwa mzee wa kanisa wala shemasi. Unahitaji kuishi ukitambua nini kinakusumbua kwenye maisha yako. Ukifanikiwa tu kujua nini kinakusumbua kwenye maisha yako, tayari umeshinda tayari. Kitabu kile cha Hosea 4:6, Nabii Hosea anasema, Mungu anasema kwenye kinywa cha Nabii Hosea, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kukosa degree ulizokuwa nazo, si kukosa kutokwenda shule. Maarifa ni kitu kingine tofauti kabisa na elimu. Maarifa tunasema ni mkusanyiko wa taarifa. Yaani wewe umeokoka sawa, unapaswa kuwa na taarifa nyingi sana kwa habari ya huyu Kristo Yesu uliyemkubali. Yaani huwezi kuishi tu kwa sababu nimeokoka. Lazima ujue Yesu chanzo chake ni kipi. Mnanielewa vizuri?
Amen.
Narudia, mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa kanisa?
Amen.
Hebu shika sikio lako la kulia kama unanielewa. Hapo. Very, very good. Kwani muhimu kutambua. Yaani kabla hujasema nimeokoka, sawa watu, lazima umjue huyu unayemfuata anaitwa Yesu ni nani.
Amen.
Usikurupuke tu kusema nimeokoka. Kuna watu ambao wamesema wameokoka makanisa, wako makanisani na ni wazee wa kanisa leo hii, lakini ndio wazinzi wa kutosha mitaani, walevi wa kutosha kule mitaani. Huyu ameokoka tu kwa jina la Yesu, lakini hamjui Yesu ni nani, asili ya Yesu ni nini, Yesu alikuja kufanya nini duniani. Ukijua mambo haya mwanangu, yani kila kitu kinapita, na huwezi kusimama kwenye zile amri 10 za Mungu eti niseme uongo, niseme hii ni kukariri kwa dini. Yaani lazima tufike tu mahali tuweze kuyafikia malango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua Petro alipoambiwa sasa juu yako nitajenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda, haikuwa jambo rahisi. Tusisome tu rahisi rahisi hivi unafikiria. Usisome kama unavyokwenda unavyotaka kuolewa. Ndoa inakuwa ni ngumu kwa sababu pia hujajua lango la ndoa. Ukilijua lango la ndoa, ndoa haiwezi kuwa ngumu. Ukijua lango la biashara, biashara haiwezi kuwa ngumu. Ukijua lango la huduma, yani ministry, the gate of ministry, au huduma haiwezi kuwa ngumu hata siku moja. Tatizo tu kwamba tunakwenda mahali ambapo Bado hatujui, tunakuwa changa. Matokeo yake kanisa la Tanzania lipo kwenye level tunasema substandard level, ni level ya kati. Yaani watu wanashangaa wamejaa makanisani lakini maskini, wamekuwa makanisani lakini wapuuzi tu, wamekuwa makanisani hawana upendo, wamekuwa makanisani ushirika hawana, wamekuwa makanisani hawana ile uvumilivu wa kushinda, hawana. Ni kwa sababu gani? Malango ndiyo yanawafanya watu hao wao aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tafsiri yake umekubali kuacha lango la kimila kule kwenu, lango la ukoo kule kwenu, lango la familia kule kwenu. Unaingia kwa Yesu ambaye ni lango la uzima, lango la milele. Kwa hiyo lazima utambue hiyo kwanza. Huwezi kusema mimi nina Yesu wakati tayari una mamila yako. Mila zinakupeleka na hasira, mila zinakupeleka na kiburi. Ni kwa sababu tu ya mila yenu ni watu wa hasira, mila yenu ni watu kuacha ndoa, mila yenu ni watu wa kugombana kwenye ndoa. Hii haipo hata siku moja. Ni lazima kujua, mimi naongea na watu ambao kipindi hiki cha saa ya urejesho, watu ambao wamempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Maana yake nini? Wewe umehama kwenye lango la kuzimu duniani. Mila ni lango la kuzimu duniani. Nisikize vizuri hapo. Tamaduni zenu kule za unyago, za madude gani yale ni lango la kuzimu duniani, liko hapo hapa duniani, si la Mungu. Yesu akaja duniani, alipokuja akasema mimi ni njia, uzima na kweli. Maana ukitafsiri maana ya lango au door kibiblia, maana Yesu ni lango kwenda mbinguni, shetani ni lango la kuzimu. Na mwisho wa siku lazima utambue kuzimu, kuna kuzimu na kuna jehena ya moto, kuna paradise na kuna heaven, kuna mbinguni. Lazima tutambue hicho kitu. Kwa hiyo ni swala la kujua tu kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Ndio maana Mungu anasema pia na Moses na Musa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 19 tuliona pale anasema Mungu anamwambia Musa, waambie hawa wana wa Israeli ya kwamba mbele yao kuna uzima na mauti, kuna laana na baraka, lakini waambie hivi, wachague uzima, wachague baraka, na hii itawasaidia wao na uzao wao, yani wao na watoto wao. Tukirudi kwenye Maombolezo 5:7 tuliona baba zetu walitenda maovu, baba zetu walitenda dhambi, baba zetu waliabudu vinyago, babu zetu walioa mitara, baba zetu waliolewa, mabibi zetu waliolewa kwenye mitara, walifanya uovu kila namna, walivuta masigara, walivuta maugoro, wakafanya mambo kijinga, wakakaribisha mashetani, wakawa waganga wa kienyeji, wakawa mandundame kwenye familia. Lakini wewe umempokea Yesu Kristo, maana yake umetoka kwenye malango ya mandundame unakwenda kwenye lango la ufalme. Yaani Yesu Kristo anasema hivi, I am the way, mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa ukija kwangu, mimi ni lango, mimi ni gateway, unakwenda mbinguni kwa Baba. Naona tu mmekaa hamwezi kushangilia kwa sababu tu naeleza ukweli. Ningeeleza uongo mngekaa tu mngeshangilia, lakini hii ni ukweli. Hebu jiambie tu mwenyewe, huu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ujue kama ni ukweli, chagua njia iliyo kweli. Tukufahamu wewe ni A, sio B. Tukufahamu unapoamka asubuhi wewe ni A, mchana wewe ni A, jioni wewe ni A. Alafu kuacha mambo haya hayaachi kwa akili. Kuamua na kuchagua. Nisema nguvu ya kuchagua na kuamua. Umeamua tu bwana, mimi nimeamua. Ukafanya maandalizi kisha ukachagua. Hii ndio staili yangu ya maisha. Nimekosea, staili yangu ya maisha mimi ni kutubu tu na kuacha. Mimi staili yangu ni hiyo tu. Nimekosea narudi tu kwa Baba, Baba nisamehe, nimekosea, sitarudia tena. Yaani hivyo, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi na mabiringi mengi sana huko ndani. Tunahitaji tu kushinda. Mungu akupe uwezo wa kushinda katika jina la Yesu. Hebu tuangalie subject ya leo ambayo itakusaidia kanisa la Victory Faith Church Dodoma. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kupewa kanisa hili na wewe kuwa mshirika au kondoo au mwanangu mwanafunzi mzuri. Ningetamani sana huyu mtu anajitambua kwa mwanafunzi ajitambue kwa vile anavyoweza kujitambua yeye. Lakini ninajua wale ambao wanatambua nini maana ya kufanyika wanafunzi hawawezi wakabaki kama walivyo. Na nimesimama mbele yako kueleza kile ambacho Mungu wa mbinguni amenileta duniani, hasa Dodoma, Kizazi cha Dodoma. Yaani mimi naanzia Dodoma afu nakwenda mataifa mengine yote duniani. Kwa hiyo muda si mrefu mtaona naenda Australia, naenda Marekani, naenda Asia, bara Asia. Kule naenda kuipeleka kweli ya Mungu. Kwa hiyo don't take me in simple way. Msinichukulie hivyo. Mimi si wa level hii hata siku moja. Najitambua na ndio maana nasema hivyo. Mashetani anachukia sana, lakini wanajua moto uliopo ndani yangu kwamba mimi si wa level hiyo. Na kutengeneza wewe usio na level hiyo. Yaani usikae pale pale tu umekaa mbukwenyi mbukwa, kulia chichi si nini. Usikae pale. Lazima utoke. Yesu anabadilisha maisha. Mshangilie Kristo Bwana. Acha habari zako. Yeye ni kumshangilia Yesu Kristo. Mshangilie. Ifike mahali mimi nashangaa Yesu anabadilisha, anatoaga kabisa ugogo ungone na utoa kabisa. Na rafiki yangu bana church moja kubwa sana, mgogo tu wetu wa Mpwapwa hapo. Anaongea Kiingereza na washirika toka Nairobi, Marekani. Mgogo tu, nikasema mgogo aliamua anaishi. Why not Mngoni aliamua kumpokea Yesu Kristo? Why not nani si nani Mnyakyusa uliamua? Unaleta watu kwa Yesu. We ni chumvi, we ni njia, we ni light, we ni nuru. Lazima ufike mahali amue hivyo. So nimeamua kueleza habari njema leo inayoweza kuhusiana na mambo mazuri sana. Lakini kabla sijaeleza habari njema, niwaambie kwamba ninayo salamu kubwa kutoka kwa baba yangu Apostle Vincent Mkama. Na imekuwa ni kipekee sana ibana. Hongereni sana wazee, mababa, wazee wangu. Mmefanya kazi kubwa sana, mjishangilie, na vijana ambao wote walihusika kutoa dhabihu kwa ajili ya ibana. Of course kila kitu kizuri kinahitaji gharama. Ukiona kitu chote kimekaa vizuri, kinapendeza, kuna watu wamegharimia. Hakijaokotwa hicho kitu. Hata wewe.
Na mfano wetu. Maana yake ni tumfanye mtu kwa sura ya Mungu Baba, tumfanye mtu kwa sura ya Mwana, tumfanye mtu kwa sura ya Roho Mtakatifu, ili katika yeye afanye kama sisi,
Tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Maana yake ni tumfanye mtu kwa sura ya Mungu Baba.
afanye kama sisi. Maana Mungu aliposema na nuru iwepo kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa pili, nuru iwepo, Mungu hakusema peke yake. Maana Roho Mtakatifu alihova, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya uso wa maji, alituliza dhoruba. Kazi ya Roho Mtakatifu. Mwana ambaye ni Yesu Kristo akafanyika kuwa uumbaji kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na nchi, na Roho ya Bwana ikatulia juu ya uso wa dunia. Lakini dunia hiyo, dunia au nchi ilikuwa utupu, ilikuwa void, ilikuwa haifai kabisa kwenye uso wa dunia, ilikuwa haifai kabisa hata kutazamwa, ilikuwa ni chafu, ilikuwa ni giza kabisa totoro, hakuna kiumbe kilichoweza kuonekana. Mungu alikuwa na shauku ya kuona kiumbe kinapaswa kuonekana. Hicho kiumbe ni nani? Akaangalia kiumbe gani kitakachoweza kutawala hiyo dunia ambayo mimi nitaitengeneza. Akasema no, mimi mwenyewe, mimi Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, tunatengeneza kiumbe. Hicho kiumbe kinapaswa kimiliki na kutawala. Wewe mwanadamu si wa kawaida. Wewe mwanadamu si wa kawaida. Ndani yako kuna umeme wa kiungu, ndani yako kuna umiliki wa kiungu, ndani yako kuna utawala wa kiungu. Ukisoma haraka haraka huwezi kuenjoy, huwezi kufaidi chochote kile. Lakini Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili ule mstari wa 7, Mungu mwenyewe sasa anamfanya yule mtu aliyemtabiri kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26, 27 alafu mpaka 30, anasema akachukua mavumbi akamfinyanga yule mtu. Alipofinyanga yule mtu akawa sanamu kwanza kabla ya kuwa mtu, ni sanamu kubwa. Akachukua kinywa chake Mungu. Ndani ya kinywa cha Mungu kuna Roho Mtakatifu. Ndani ya kinywa cha Mungu kuna Mwana ambaye ndio Baba. Ndio maana Yesu anajipambanua kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, anasema kwa mwanzo palikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, na huyu neno akaja duniani. Pasipo yeye hakuna chochote kingeweza kufanyika. Kwa ndivyo Mungu akapuliza pumzi yake ndani ya kinywa cha ile sanamu. Ile sanamu ikaanza kuitika, ile sanamu ikaanza kuchangamka, ile sanamu ikaanza kuishi, ikaanza kujiongea. Mungu akasema yale niliyotabiri kwenye Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 30 yawemo ndani yako. Akambeba yule Penda hata kama hutaki. Umaskini ulionao, mnitazame vizuri, saa ya urejesho. Umaskini uliokuwa nao unaupenda, umeusujudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona Australia wananipigia makofi. Naona Uganda wananipigia makofi. Naona Kenya mnanipigia makofi. Naona Ghana wananipigia makofi. Wanashangaa hii elimu ni ajabu sana. Walijua tu kwamba elimu yao ambayo kuna kutani hiyo tupokea upako, uishi, pokea fedha na miujiza. Hamna, hakuna fedha na miujiza. Kila fedha kila fedha unaisikia leo duniani yenye uwezo kudumu kwa muda mrefu inaitwa fedha ya kiungu, divine money. Na hivyo nakufundisha upokee divine money, upokee fedha ya kiungu. Ukiwa nayo 10,000 ni toshelevu. Ukiwa nayo 1,000 unaisikia kama una shilingi 5,000. Wewe una 10,000 eti imehama moja kwa moja. Chuma ulete na kula hapa, na ujinga wako inakula hapa, na upumbavu wako unakula hapa. Lazima utambue kwamba Mungu alipomweka bustanini Adamu na Hawa hakumwambia alale. Biblia inasema Mwanzo 2:8, Mungu alimwambia nimekuweka sasa hapo kwenye hii bustani. Lakini nini kinachoendelea? Anamwambia Mwanzo sura 2 ule mstari wa 15, 16, 17, anasema mstari wa 15 kuendelea, anasema ili uilime na kuitunza hiyo bustani. Kwa hiyo CV namba moja ya mafanikio yako, shika sana kama unaandika. Utambulisho wako namba moja ya maisha yako, si kuzaa watoto, sio ndoa, unanyenyekea muda wote, baby, sweetie, honey. Huo ni upumbavu na ulevi wa mitaani. Nisaidie vyombo vizuri, watu wa saa yorejesho wasikie kule. Huu ni ujinga na ni upumbavu. Utambulisho wako namba moja ni a princess, uwepo wa kuishi duniani. Sema amina baba. Amsema amina nguvu. Uwepo wa kuishi duniani ni kuwa na ule uhai wa Mungu ndani. Life, sema life. Uhai wa Mungu ulio ndani. Ukiwa hai unaweza ukalima bustani. Amen. Amsema amina nguvu. Na ndio maana majumba yenu hata kwenye nyumba mlikopanga kulima ni shida. Mnakaa tu. Mnakaa hapo mnajifanya kama ninyi hapa mmezaliwa Ulaya sasa hivi.
Kalima bustani.
Yaani wanafiki sana wa Afrika. Lakini sio nyinyi mnafiki, wale kwenye saa ya urejesho.
Na ndio maana mlikopanga
Umepanga pale unashindwa kuleta kopo lile kopo moja ukaliweka mle ndani linazaa matembele.
mnakaa, hapo kama ninyi hapa ukiwa zaliwa Ulaya sasa hivi yaani wanafiki sana wa Afrika, sio nyinyi
Mle ndani mnakwenda kununua China ambazo zimepigwa zimepigwa mbolea za viwandani. Baada ya kunenepa unapauka.
umepanga pale unashika
Baada ya kunenepa wewe umekuwa mweusi, ghafla unakuwa mweupe. Labda ukushangae kwa sababu unakula vitu vya viwandani. Umekaa tu. Biblia inasema jamani, hebu kama moja atikise kichwa chake aseme, Baba, naomba tu nisamehe mimi. Naomba nisamehe tu. Haiwezekani una nyumba pale umeshindwa mboga za majani kustawisha kopo tatu tu mbili hapo. Kopo kama zile tatu zina bei gani? Kopo tatu, weka udongo mzuri, weka mbolea, weka mbegu, otesha pale, tuliza pale kwenye kakona kama hiyo majani kama shina kama haya yakiwa matatu, huwezi kula wewe na mume wako. Nane mwaroga. Nane mwaroga nyinyi, shikeni vichwa vyenu, nane mwaroga. Alafu baba nimerogwa. Baba naenda kwa nabii. Nane kutabirie? Wewe mwenyewe ndo mchawi namba moja. Kumbukeni niwaambie hivi, sikiliza. Mungu hamlazimishi mtu kufanikiwa hata siku moja. Mungu hatamlazimisha mtu afanikiwe hata siku moja. Number 1 ni hivi. Namba moja, Mungu anabariki kile ambacho wewe umekianzisha. Sikiliza. Mungu anakibariki kile wewe ambacho umekianzisha. Mungu wala sio dikteta. Mnishangilie kwa makofi. Mungu sio dikteta. Yaani hivi naomba utambue glory. Usiposoma kwa bidii Mungu akubariki. Utabaki 00 vile vile pale. 00 kufeli, sio 001. Sawa? Utabaki vile vile na utaitwa tu mtoto wa nabii. Kama usomi utabaki hivyo hivyo. Hivi hivi kila siku dadi, dadi, dadi. Mungu ni Mungu mzuri. Na mtu Mungu namtumikia mimi jamani. Mungu ambaye anasema baba nimechoka, unamwambia Mungu nimechoka hii hali. Kununua mimi maandazi kila siku nimechoka. Hivi maandazi ni shilingi ngapi na ni unga wa ngano ni shilingi ngapi?
Hapo kama ananielewa. Nahitaji kuongea na mtu mmoja ananielewa hapa. Biblia inasema hawa watu Adamu na Hawa baada ya kuwa nafsi iliyo hai, Adamu aliweza kuname, aliweza kutaja majina ya viumbe, wanyama, ndege, kila alichokiita kikawa kweli. Huyo tembo unamwita leo elephant alitajwa na Adamu. Huyo nyoka unamwita wewe alitajwa na Adamu. Huyu kuku, sema mimi na baba. Huyu unamwita kuku, tetea, jogoo, temba alitajwa na Adamu. Na Biblia yangu inaniambia kila alichokitaja Adamu kilitiishwa, kilikuwa chini yake. Na hiyo tunasema divine promotion. Huwezi kuengage, huwezi kuhusishwa kwenye divine promotion kama hujaelewa. Narudia, kama hujaelewa. Ukitaka kujua sasa huku na kuelekea, utatambua kwamba unaishi kwenye divine promotion au unaishi kwenye failures. Biblia inasema Adamu na Hawa waliishi mahali pazuri sana kwenye ile bustani. Haielezi kwa miaka mingapi waliishi. Sijaelewa wanatheolojia wamespecify vipi mahali pale, lakini nasema waliishi kwa furaha. Adamu na Hawa walizungukwa na madini ya thamani kama wewe na mimi leo Watanzania, Waafrika walivyozungukwa na madini ya thamani, lakini kwa sababu wameporwa uhai ndani yao, wazungu wanakuja kuchimba madini, wazungu wanakuja kuiba, wazungu wanaweka mikataba ya ajabu. Ni kwa sababu Waafrika wengi wameibiwa uhai, wameibiwa life ndani yao. Unapoibiwa uhai unakosa maamuzi yaliyo sahihi, unakosa kuamua nini ambacho kilicho bora kwenye maisha yako. Biblia yangu inaniambia waliishi kwa raha. Sema waliishi kwa raha. Nisaidie basi, waliishi kwa raha, waliishi kwa mafanikio, waliishi katika ubora, waliishi kwa nguvu, wakaishi kwa amani. Sikiliza, ahadi ya maongezeko, ahadi ya kutiishwa Mungu aliwapa, ambapo tunasema hizi zinaitwa divine promises, ni ahadi za kiungu. Yaani wewe unanitazama kwenye saa ya urejesho, wewe uliokaa kwenye darasa nzuri la nabii wa Maro, unaishi, narudia, unaishi chini ya divine promises, unaishi chini ya ahadi za kiungu. Hizi ahadi za kiungu zimefichwa, zimefichwa kwa sababu nyingi sana. Nitakwambia Biblia yangu na ya kwako inasema hivi, Adamu na Hawa walikuwa kila jioni, sema kila jioni, wakiwa kwenye ile mji mzuri, ile jiji nzuri, sema jiji nzuri. Usichukulie tu bustani ya Eden kama kabustani kako kale unakulima pale mboga mboga bana. Lile ilikuwa ni Eden. Eden ni jiji kubwa, ni kama huu mji au pengine zaidi ya jiji la Dodoma. Hii kuitwa Eden kwa sababu palikuwa na mito minne, palikuwa na madini ya kutisha zaidi ya nini, ya dhahabu mnazoona, zaidi ya rubi mnazosikia, yalikuwa madini pale chini ya ardhi. Adamu na Hawa walikuwa wakienjoy kila jioni, walikuwa lazima waende kwenye divine places. Divine place manake ni eneo la kiungu. Mshangilie Bwana Yesu kama unanielewa. Ni eneo la kiungu. Kwa hiyo kila mwanadamu anapaswa awe na eneo la kiungu. Biblia inasema kila jioni walikwenda kwenye divine place. Walikwenda kufanya nini kwenye divine place? Walikwenda kukutana na Mungu. Maana kila wakati wa saa ya jioni Mungu alikuwa akishuka ili aweze kusema na wana wa na Adamu na Hawa, yani watoto wake, marafiki zake, maswaiba wake. Linaitwa eneo la kiungu. Unaandika vizuri, unanisikiliza? Wow, kama unanisikiliza mshangilie Bwana Yesu. Na kama unaandika mshangilie Bwana Yesu. Saa ya urejesho, tune on, usiondoke hapo. Nini maana yake? Tunasema divine place ni eneo la kupokea maelekezo. Eneo la kupokea nini? Maelekezo. Hebu niongee kwa Kiswahili hapa. Eneo la kiungu inaweza kuwa ni kanisani, si ndivyo?
Mahali ambapo kuhani mchungaji wa kweli yupo. Maana Biblia inasema hivi, baada ya mwanadamu kukosea, baada ya mwanadamu kuharibika, baada ya mwanadamu kushawishiwa na manabii na wachungaji wasiofaa kwenye hii dunia, Mungu akasema kwenye Yeremia 3:15, Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba nitawapeni mchungaji na au kuhani ajuaye kufundisha. Sema kufundisha, mnisaidie, ajuaye kufundisha kwa hekima na maarifa. Na hili kanisa limebarikiwa kuwa na mchungaji ajuaye kufundisha kwa hekima na maarifa, kwa sababu ili kwamba uweze kutoboa, ili kwamba uweze kufanikiwa, hapahitajiki maji ya upako, nimekwambia panahitajika kufunguliwa kwa ubongo wako, kukaa sawa, alafu kisha kujua vyema na kuliacha baya, kufuata jema na kuliacha baya. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Nasema nani elewa? Sema mimi na nguvu. Biblia yako inasema hivi, Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia yako inasema hivi, Mungu alipowatembelea Adamu na Hawa wakajikuta wamejificha. Hasa ule mstari wa 15, wakajikuta wamejificha. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema pakatokea mjinga mmoja. Sikiliza wewe unanitazama na kunisikiliza, shetani hakuonei vile unavyofikiria upendwe. Shetani hakuonei huruma unavyofikiria. Mafanikio yako ulionayo, shetani kwake ni maumivu. Unielewi? Nasema hivi, kusuka nywele kwako vizuri, shetani kwake ni mapigo makubwa. Kuvaa suti nzuri kama ulivyovaa, shetani kwake ni pigo zito. Kujenga nyumba kwako, shetani kwake ni tetemeko kubwa na mabomu. Lazima mnielewe. Kununua gari na kutembelea, shetani kwake ni mlipuko mkubwa. Kwa sababu umenunua gari, umejenga nyumba chini ya upako na maelekezo ya kiungu, hujamtegemea yeye, ulimwacha shetani, ukaacha mapepo, ukaacha mizimu, ukaacha waganga, ukaacha washirikina, ukamtegemea Kristo, ukakaa chini ya maelekezo ya kiungu na ya Mungu aliye hai, akakuinua kadiri na kiwango ulichoweza kufaulu mitihani ya maelekezo kwenye madhabahu yake. Na hii ni saa ya urejesho na Prophet Luo. Hii ni saa ya urejesho na Prophet Luo. Nataka nikwambie, hii ni saa ya urejesho na Prophet Luo. Yehova Yawe amenifanya nikufungue fahamu zako. Yehova Yawe hajanipa muujiza nikupe. Yehova Nisi El Shaddai amenipa mamlaka ili divine authority kufungua fahamu zako. Hebu nisaidie vizuri vyombo wewe, kufungua fahamu zako ili kwamba Mungu wa manabii na mitume aweze kukufungua, aweze kukuweka hai, aweze kukubariki, aweze kukuinua. Hapahitajiki maji ya upako, hapahitajiki mafuta ya upako, panahitajika ufahamu ndani yako na Roho Mtakatifu ainue. Lazima tufike mahali tuseme enough is enough. Tumtafute Mungu. Nasema tumtafute Mungu na nguvu zake. Tutafute Mungu na maarifa yake. Tutafute Mungu anapoishi. Tutafute Mungu anapatikana wapi. Lazima ujue at the end of the day utaachana na kila kitu. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Oh, somebody say amen. Shetani mjinga mmoja akaja, na ndivyo kuna mjinga mitaani akikutazama hivi, ulivyong'aa kwake ni kilio. Msichukulie utani ya mambo nayofundisha. Na huu ni mwaka 2023, mwaka kusaidiwa na Mungu, the year of Ebenezer. Maana liko jiwe ambalo hilo litakusaidia kupiga maadui zako. Hili jiwe linaitwa Ebenezer. Liko jiwe ambalo litapiga wachawi, liko jiwe ambalo litapiga waganga, litapiga manabii wa uongo, litakwenda kuvunja wachungaji wasiofaa, ili mwana kondoo apate kuinuliwa tena, mtu wa mwana kondoo upate kupewa sifa na heshima. Somebody say amen. Wewe 2023,
Mafundisho ninayokuambia, ukipokea, ukijua, wachawi watakuwa chini yako, waganga watakuwa chini yako, waliokusema jana watakuwa chini yako, waliokuchukia, wow, somebody say amen, watakuwa chini yako, kwa sababu Mungu amekubariki nyuma ya ufahamu. Mungu amekubariki kwa sababu umekuwa juu mafuta, sio maji ya nini sijui. Jirani yako kama unalala, mpe kofi moja nzito sana kwa tajiri. Lazima tukae tujue hizi ni nyakati za kusaidiwa na Yehova. Hizi ni nyakati tunalo jiwe la uwezo. Hili jiwe la uwezo ni shule iliyo bora. Wachungaji lazima mnielewe, wazee wa kanisa lazima mnielewe. Mwaka huu ni mwaka wa kusaidiwa na Mungu, sio mwaka wa kukaa na kulala majumbani mwako, sio mwaka wa kuchelewa kuamka. Sikiliza, to engage in divine promotion haiji kawaida kawaida. Biblia inasema kujihusisha, kujiingiza kwenye renki ya kiungu, sio kulala wala sio, ni kuthubutu kweli kweli. Mathayo 11:12, Biblia yako inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji, waliotaka kufanikiwa walipaswa kujiingiza kwa nguvu kwenye ufalme, walipaswa kujiingiza kwa nguvu kwenye kanuni za kimungu, na hao ndio walifanikiwa. Wewe unarizika. Kama mwaka jana ulikuwa hujaomba, ulikuwa kuomba kwako ni shida, mwaka ongeza hizo. Nakwambia kama ulikuwa na kanisani unakuja kutakataka mwenyewe, mwaka ongeza, kwa sababu hili jiwe la Ebeneza, narudia, hili jiwe la Ebeneza lisipompiga adui litakupiga wewe mwenyewe, litakugonga mwenyewe. Hili jiwe linakata kona hivi kama ndoige, jamaa anasema ndoige, lakini hili jiwe, kwa sababu hili jiwe ni maalum kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hili jiwe ni maalum kwa wana wa Mungu. Hili jiwe ni maalum kwa wale waliosema mimi nimeacha mila, mimi nimeacha tamaduni, nimeacha uchawi, nimeacha uzinzi, nimeacha ulevi, nimeacha masimango, nimeacha, mimi nimeamua nifanikiwe kupitia kazi ya duka langu, kazi ya kibanda cha biashara, kazi ya ofisini kwangu. Hili jiwe ndio kazi yake kubwa, linabaki mahali pale ili Wafilisti, ili wachawi watakapokuja wanakutana na hiyo ndoige ya Ebeneza, inakwenda inawafuatilia mahali popote watakapokaa. Jiwe la Ebeneza linakwenda kuwapiga. Watakapotembea, jiwe la Ebeneza linakwenda kuwapiga. Watakapolala, jiwe la Ebeneza linawapiga.
Angalia tu kama ni dakika ya ngapi, alafu utakipande cha ndoige.
Haleluya! Somebody say, nani atakuwa hai? Uwe hai katika jina la Yesu.
Dakika ya 52.
Sauti yangu ya kinabii, uwe hai in Jesus name.
Kwa hiyo utaenda kata kuanzia dakika ya 52 hapo.
Wewe ulibarikiwa kuisikia hii habari. Uwe hai katika jina la Yesu. Biblia yangu inaniambia yule mpumbavu mmoja, sema mpumbavu mmoja, anaitwa Lucifer. Anaitwa Lucifer. Unapokataa kukaa kwenye uwepo wa kiungu, kwenye eneo la kiungu, Mungu atakupa kazi. Mungu atakupa kazi. Nakwambia wewe ulio kwenye ndoa, wewe ambaye kazini, ukae kwenye uwepo wa Mungu, Mungu atakupa kazi. Atakupa kazi kabisa, mtendee. Mwaka huu lazima ubadilike katika jina la Yesu. Unaposema kusaidiwa na Yehova, unaposema ni mwaka wa Ebeneza, maana kuna jiwe maalum limewekwa, na hili jiwe litapiga wachawi. Leo hii kuna testimony kubwa sana. Leo kuna ushuhuda mkubwa sana ndani ya mtu. Hata mimi nimesimama na ushuhuda mkubwa sana. Ni kwa sababu ya Ebeneza. Ni kwa sababu ya Ebeneza. Nasema ni kwa sababu ya jiwe la Ebeneza. Limeingia nyumbani kwangu, limeingia kwenye familia yangu, limeingia kwa watoto wangu. Jina jiwe la Ebeneza linakwenda kuharibu wale wabaya walionisema vibaya, wale waliokaa kwenye vikao vyao ile usiku wa manane, waliokaa njia panda, waliokaa kwenye milima, waliokaa kwenye mabonde, waliokwenda baharini. Hili jiwe la Ebeneza haliendi kuwaacha bure, linakwenda kuwanyamazisha. Huu ni mwaka wa kunyamazisha wabaya wetu, ni mwaka ambao hali ya hewa isiyofaa haitaweza kutudhuru sisi, maana ni mwaka wa kupendelewa na Mungu aliye hai. Kusema Ebeneza, maanake hata sasa Mungu ametusaidia.
Akamwambia ukila ile tunda, mtafanana na Mungu. That's what I mean. Tafsiri yake ni hivyo, ukiwa na kiburi, kutokuwajibika, kuonekana kwenye eneo lako la divineness, eneo lako la kiungu, maanake wewe umepinga agano la kiungu. Biblia yako inasema wanapokusanyika wawili au zaidi kwa jina langu mimi ni, lakini anasema msiache, sema msiache. Sio Biblia inasema jamani, msiache kukutanika kila siku. Hajasema jamani kila mwaka, kila siku itwapo. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Lazima tufike mahali. Wakristo ni maskini wa mwisho sana. Wakristo wengi mna kiburi sana, hamtaki kuokoka kwenye fahamu zenu. Hebu okokeni leo kwenye fahamu, okoka kwenye fahamu, acha kuangalia mwili wako. Ukiokoka kwenye fahamu zako, huu mwili utakombolewa, kwa sababu fahamu ndio inabeba ukombozi wa mwili ulionao. Sio mwili kwanza, fahamu. Kutokwenda gesti, kwenda kwenye kulewa, kunywa, kupiga watu na kutukana, sio mwili. Unaanzia kwanza hapo kuharibika kichwani. Kichwani, kichwa chako ni kichwa lako likiharibiwa na yule shetani. Mjinga kabisa yule shetani, hafai kabisa. Biblia inasema kama walipoambiwa utafanana na Mungu, unajua walichokifanya? Wakasema ni afadhali tufanane na nani? Na Mungu. Wakala lile tunda la mti wa katikati ambao Mungu amewaambia wasile. Walipokula wakajikuta wako uchi. Maana yake nini? Ile divine protection, ile divine guidance ikapotea. Unapotenda dhambi, ule uwepo wa kiungu kwenye maisha yako unakuacha kabisa. Kurudisha uwepo wa Mungu kiungu sio mchezo, panahitaji gharama kubwa sana. Msisome tu andiko kirahisi rahisi. Andiko ni pumzi ya Mungu aliye hai. Biblia inasema wakaondolewa kwenye ile eneo la ubora wao, wakaondolewa kwenye ile eneo la heshima yao. Maana ni nini? Nataka niwaambie, viumbe vyote vilimheshimu sana Adamu na Hawa wakiwa kwenye ile jiji nzuri. Sema jiji nzuri linaloitwa Eden. Biblia inasema kwamba viumbe vyote vilimheshimu, maana akiwemo hata yule shetani. Lakini nini kilitokea? Shetani akafanikiwa kuwasambaratisha waachane na Mungu. Unapotenda dhambi, unapokosa kudumu kwenye maelekezo, unafanyika mtu wa kupoteza vitu vingi sana. Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo 3:15, ukiendelea kusoma mpaka ule mstari wa 23 au 24, kuna mambo mengi pale. Mungu kwa mara ya kwanza kabisa, narudia, Mungu kwa mara ya kwanza akaachilia laana. Mungu kwa mara ya kwanza akaachilia laana. Na kuna watu wanafundisha Mungu alaani, lakini iko laana ya Mungu. Narudia, iko laana ya Mungu. Wewe hujui, Biblia inasema kwamba Mungu alipomuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nipo huku nimejificha. Kwa nini umejificha? Akasema yule mwanamke uliyenipa amenipa tunda ambalo ulisema nisile, nami nikala. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Na mwanamke akaulizwa akasema sio mimi, ni nyoka. Biblia yangu inaniambia hivi, Mungu akatoa kwa mara ya kwanza laana badala ya baraka. Mungu hakutoaga laana mwanzoni. Mwanzoni kabisa wa uumbaji Mungu alitoa baraka. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hivyo, uzao wako utapondwa utapondwa kichwa na uzao wa huyo mwanamke. Na mwanamke, kwa sababu umemsikiliza nyoka, mimi naachilia laana kama Mungu, kuanzia leo uzao wako utaponda kichwa cha nani? Cha nyoka. Maana kuna kuwaiana hapa, ukichelewa uzao wa nyoka unakupiga. Kwa hiyo utakuta viumbe vyote vinavyotembea leo duniani, wanadamu wote mnaoona wanatembea tembea hapa, wengine wanayumba mitaani, maana wamegongwa na nyoka, wamegongwa na shetani. Amesema kwenye kisigino. Unapoeleza kwenye kisigino, tafsiri yake ni kwenye ufahamu.
Mnielewe vizuri hapo, ni kwenye ufahamu, eneo la maamuzi. Biblia inasema na wewe mwanamume, kwa kuwa ulimsikiliza mwanamke, kuanzia leo, nasema kuanzia leo utailima hiyo ardhi na utakula kwa jasho. Na kwa kuwa Mungu hakutoa laana hiyo, hakusema kwamba mtakufa mara ya kwanza, lakini mara baada ya kuvunja au kuliharifu, sema kuliharifu eneo la uungu, kuliharibu eneo la uungu, Mungu hakusita kama kutoa laana kwa watu wake. Ogopa sana kulaaniwa na Mungu. Narudia, ogopa sana kulaaniwa na Mungu. Mwanamke akasema utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo laana ya kwanza kabisa, kama umeandika vizuri kwenye mstari wa rejesho, laana ya kwanza kabisa ni Mungu alitoa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Akasema kuanzia leo, akatoa laana kwa mtu, laana kwanza kwa mtu, akatoa laana kwa mnyama aliyoasi, ambayo ndio serpent, yule nyoka, yule nyoka mharibifu, yule shetani mwovu, akatoa hiyo kazi. Biblia yako inasema ukishalaaniwa, uwepo wa Mungu ukitoka kwenye maisha yako, Mungu hakuhesabu kwenye familia yako, Mungu anakuondoa. Kwa nini ufanikiwi? Nimesema lazima ujiulize, sio ni wapi umemkosea Mungu kabla ya kukimbilia kwenda kwa manabii na mitume, kabla hujaja kwetu tukuombee. Ni lazima namba moja, jikague kwanza, jipeleleze, tengeneza maisha yako, mambo ya nyumbani mwako yatengeneze kwanza, yafanyike kuwa bora, ndio uje kwa nabii, kwa sababu nabii ni kinywa cha Mungu. Nabii hawezi kusema hivyo hivyo tu. Nabii lazima kutazame pawe na connection ya kiungu. Agizo lazima litokee mbinguni kwa Baba. Kuna mtu anaweza kunisaidia kusema amina nguvu hapa? Kuna mtu anaweza kunisaidia kusema amina nguvu? Biblia yako inasema hivi, wakafukuzwa mahali pao pa nguvu, wakaondolewa mahali pao pa nguvu, mahali pao pa heshima. Unapokataa kujihusisha kwenye divine promotion, unapokataa kujihusisha na cheo cha kiungu, mafanikio ya kiungu, Mungu anakuondosha usipate mafanikio ya heshima. Sio wote unaoona leo wana maduka makubwa mitaani na hawamchi Mungu. Sio kwamba unamcha Mungu, huyu unamcha wewe. Mungu ambaye namtumikia mimi ni Mungu wa kanuni sana, lakini Mungu anahesabu sana utakatifu. Mungu ambaye hataki dhuluma. Kuna watu ambao kwenye maduka makubwa wanaabudu Mungu wa kuzimu ambaye ni Lucifer. Biblia inasema kwamba yeye alipopewa laana hakuachwa hivi hivi pale duniani. Mwisho wa siku akaja mshindi mkubwa anaitwa Jesus Christ. Mshangilie Yesu wewe. Yesu hatajwi kimzaha. Mshangilie Yesu Kristo, hatajwi kimzaha. Anasema yeye alikuja kulipa ile penalty, kulipa ile adhabu ambayo Adamu na Hawa walishindwa. Biblia inasema Adamu wa kwanza aliishi miaka 930 akafa. Kitabu kile cha Mwanzo sura 5 ule mstari wa kwanza na wa pili, hasa mstari wa pili, Biblia inasema hivi, Adamu, Mungu akamuumba mtu mwanaume na mtu mwanamke akawaita Adamu. Kwa hiyo sielezei sasa kwa jinsia, mimi naelezea wewe mwenye gender, mwenye jinsia ya kike na mwenye jinsia ya kiume, wewe ni Adamu. Adhabu yake ni ile ile. Narudia, usitoe pungufu ya adhabu, adhabu yake ni ile ile. Manake mwanamke simba jike, utakapoinuka ukatambua nafasi yako, Mungu ataleta baraka za Adamu ndani. Mwanamume utakapoinuka ukajua position yako, Mungu ataleta zile baraka za Adamu, zinaitwa Adamic blessing, ambazo za mwanzo kabisa. Lakini nini kilichoendelea baada ya pale? Ile laana iliendelea kwenye vizazi vyote. Mwanzo sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 12, Biblia inasema hivi, kuna watoto wa Adamu wali mmoja alikuwa anaitwa Kaini na mwingine akaitwa Habili. Sasa sikiliza vizuri hapa ili unielewe. Unaweza pia usifanyie kazi haya ambayo nakueleza, lakini muhimu kanisikiliza na ukafanyia kazi kwenye maisha yako. Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo sura 4 Ule mstari wa kwanza kwanza ukasoma vizuri mpaka mstari wa 8, alafu ukaenda mstari wa 8 mpaka mstari wa 12, ukatoka mstari wa 12 ukaenda mpaka mstari wa 15. Hii ndio pointi yangu ya mwisho hapo kwenye eneo hilo. Biblia inasema hivi, wale watoto walipozaliwa, walipojitambua, mmoja alikuwa ni mkulima na mwingine alikuwa mfugaji. Kaini alikuwa ni mkulima, Habili alikuwa ni mfugaji. Na ni kwa sababu wamezaliwa kwenye familia ya kiungu, regardless of, yani haijalishi, bila kujali uasi wa wazazi wao, walijua asili huwa inasema. Narudia, asili huwa inasema. Baba, kama uliasisiwa na Mungu ukamwasi Mungu, asili ya ubora inainuka kwa kizazi chako. Unaweza kushangaa kwenye familia kuna waganga wa kienyeji, ni kwa sababu walimwasi Mungu, lakini mjukuu akazaliwa akawa ni mali ya Mungu. Asili ya kiungu inakuwa ndani ya kila mmoja. Hebu ngoja nikueleze, hujanielewa vizuri. Kila aliyozaliwa na Mungu anaye asili ya Mungu. Kila uliozaliwa na mwanadamu niseme una asili, mwanzo wako kuna asili ya Mungu. Kilichoingiza laana kwenye ukoo, kwenye familia ni wazazi wako au wazazi wetu ndio waliamua kujihusisha na mashetani, na ndio maana laana haikomi kwenye nyumba, ni kwa sababu wazazi walijihusisha. Ndio maana kwenye Maombolezo 5:7 Biblia inasema kwamba wazazi, mababa zetu, wao walitenda dhambi na wala hawapo leo duniani, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maanake hapana mtu aliyegundua kwamba baba na mama walikosea wapi. Baba alikosea. Hata wewe unanitazama kwenye kipindi cha saa ya urejesho, wewe unayeniona hapa, mwanafunzi unayeniona hapa, unaweza ukarekebisha leo na Mungu aliye hai. Mungu anatupa kila ubaya wa baba yako, kila ubaya wa mama yako, kila ubaya wa shangazi yako, nasema kila ubaya wa babu yako, kwa sababu umeamua. Ndio maana kitabu cha Ayubu 38:11 nasema mabaya yatakuja mpaka hapa, lakini hayatavuka, hayataenda kwa mtu mwingine. Wewe ndio mwamuzi. Hakimu namba 1 ni wewe. Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia kuishinda hiyo vita. Unaweza kusema amina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakaenda kumtolea Mungu dhabihu, Kaini na Habili. Biblia inasema hivi jamani, tangia mwanzo wa kutoa dhabihu zao, Kaini alijua kwamba hakuandaa vizuri ile dhabihu yake. Hakuiandaa vizuri ile nini kanisa? Dhabihu yake hakuiandaa. Na ndio maana Mungu hakuitakabali. Maana Mungu hakuikubali. Kwa nini tunashindwa? Unaweza kufika mahali ukasema mimi mzee wa kanisa, mbona natoa sana mafungu ya 10, mimi mbona natoa sana sadaka za shukrani, lakini kwa nini sibarikiwi? Ni kwa sababu maandalizi. Kila dhabihu unaitoa inahitaji maandalizi, na maandalizi hayo yanahitaji maandalizi ya kiungu. Usitoe kwa sababu nabii amesema tutoe. Utoe kwa sababu Mungu amekupasa utoe ili ubarikiwe. Biblia inasema haikuwa kwa Kaini hivyo. Narudia, haikuwa kwa Kaini hivyo. Kaini akufanya maandalizi yaliyo sawa. Habili alifanya maandalizi yaliyo mema, kwa sababu kila maandalizi ni matokeo ya nia. Narudia, kila maandalizi yoyote yale ni matokeo ya nia, inaitwa mens rea. Nahitaji ungeandika ikusaidie kwenye maisha yako. Kila maandalizi, na maana huwezi kujenga nyumba yoyote mpaka uwe na nia. Huwezi kufanya biashara mpaka uwe na nia. Huwezi kuwa mtumishi mzuri wa Mungu mpaka nia izalishwe ndani yako. Na nia ikishazalishwa ndani yako, lazima hatua inayofuata iwe maandalizi, preparation. Na maandalizi ni agano. Ndio maana nikawafundisha, huwezi kuwa na uchaguzi ulio sahihi ni mpaka utangulizwe na maandalizi. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu kwenye kila hatua unaiendea, lakini maandalizi hayawezi kuleta hoja au tija mpaka uwe na nia. Sema nia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unataka ubarikiwe? Tunataka utuambie nia ya wewe kubarikiwa. Ukishajua nia, fanya maandalizi. Biblia inasema Habili dhabihu zake zilikubalika kwa Mungu, Kaini dhabihu zake zikakataliwa. Na ndivyo ilivyo, wengi dhabihu zao Maisha yao yanakataliwa na Mungu. Sikiliza, dhabihu ya kwanza sio fedha ulionayo. Dhabihu ya kwanza sio mali ulionayo, wala sio mashamba ulionayo. Dhabihu ya kwanza ni nia ambayo ni moyo. Dhabihu ya kwanza ni nafsi uliyokuwa nayo. Una mapatano kwa kiwango gani na Mungu unayemtumikia? Kuna mtu anaweza kunisaidia kusema amina nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mshangilie Jesus. Ninapoeleza wazee wa kanisa na wachungaji mtambue sana. Huwezi kuwa mchungaji ulio bora, mzee wa kanisa ulio bora kwa sababu ya utoaji. Unakuwa mchungaji ulio bora, mzee wa kanisa ulio bora ni kwa sababu ya nia njema iliyo ndani yako. Mungu hahesabu matoleo yenu. Mungu anahesabu nia iliyo njema. Na ndio maana leo utashangaa wanahitaji maombi ya upako na miujiza ni wengi zaidi kuliko wanahitaji kubarikiwa na kutengenezwa maisha yao. Kwa sababu Mungu anataka kutengeneza kwanza wewe. Ukishatengenezeka ndio akubariki. Kwa hiyo hata nikakwambia maombi haya nakuombea kwa shilingi 10,000 na bahasha 10,000 haikusaidii. Kwa sababu shida yako wewe ni kubarikiwa, sio kutengenezwa na Mungu. Na shida yako wewe ni kuponya jeraha la nje ulilonalo. Mungu aponye nje, Mungu anaponya ndani. Ndio maana Mungu anasema watu wangu mnawaponya majeraha yao juu juu, lakini ndani ni wagonjwa. Mungu anahitaji manabii wanaojua kufundisha. Hebu sema amina wewe. Lazima Mungu akuinue hapo ulipo. Lazima ujitambue. Kwa nini unapoambiwa ni binti? Acha kelele, acha kujionyesha. Kabla hujasema baba amesema niache kelele, niache kutembea tembea mitaani, sio? Lazima ujiulize kwa nini? Kwa nini? Sema kwa nini? Sema kwa nini? Jibu lake utagundua mimi ni binti, sio? Mimi bado mtoto mdogo, sio? Mimi ni mali ya nani? Ya Mungu au ya Yesu au ya Roho Mtakatifu. Umeelewa? Kama wewe ni mali ya Yesu, kama wewe ni mali ya Roho Mtakatifu, maana yake Mungu anakaa wapi? Anakaa ndani yako. Kama anakaa ndani yako, tafsiri yake ni hivi kwamba mimi ninaposema usijichanganye, tafsiri yake sitaki Mungu atoke ndani yako. Mungu hamwachi mtu, bali mtu anamwacha Mungu. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Kwa lazima tujue kwamba hata kama mnajenga kanisa hili, mnataka mjenge kanisa, msijenge kwa sifa, hamtabarikiwa. Lazima namba moja, nia yako ya ndani ni ipi? Nia yangu ya ndani ni kumwinua Mungu katika kazi za mikono yangu. Nia yangu ya ndani, kwa nini najenga kanisa? Ili kwamba uzao wa Dodoma uinuliwe, uokolewe, uponywe watakapokuja ndani ya kanisa hili. Hatujengi kwa mashindano. Ananielewa sema amina. Nasema ananielewa sema amina. Nasema anayeelewa sema amina. Lazima tutambue nia ovu ilimfanya Habili asibarikiwe na Kaini asibarikiwe. Nia ovu ilimfanya Kaini asibarikiwe. Na ndio maana leo kuna wachungaji wanajitokeza na wainjilisti wa kijinga kijinga wanajitokeza kuwashambulia makuhani. Ni kwa sababu gani? Hawajajua nia ya wao kuihubiri kazi ya Mungu. Sikiliza, kila aliyekuwa na nia ya kuihubiri kazi ya Mungu hawezi akamnyoshea kidole mtumishi mwingine, kwa sababu kwanza anapoteza muda. Mungu anapokuita anaweka nia ndani yako. Akishaweka nia anakupa mipango, anapokupa mipango anakupa nia, passion, love na upendo. Haleluya! Unaweza kusema amina nguvu? Nisikilize, nisikilize, ewe saa ya urejesho, nisikilize mahali popote pale ulipo. Nimeitwa kwa ajili ya urejesho, nimeitwa kwa ajili ya urejesho, kukitoa chochote kilichofichwa kwenye mashimo, kilichoibwa na kupotezwa, kilichokuwa jangwani kiletwe kije msituni, kilichokuwa msituni kikapate maji. Nasema nimeitwa kwa ajili ya uhai, nimeitwa kwa ajili ya uzima, nimeitwa ili niseme kweli ya Mungu aliye hai, na wala si kumsema mtu, wala si kumsema mtu. Kaini kama angelijua angegeuka kwa Mungu anamtolea dhabihu, asingegeuka kwa Habili. Na hii ndio tatizo lilopo. Wakristo mnalo tatizo hilo ya kwamba kabla ya kushughulikia tatizo lako Kushughulikia tatizo la mtu mwingine. Who told you? Who made you a judgment? Who made you, come on, a counselor of the problem of the other? Who made you, come on? Nani amekuweka uwe hakimu kwa mtu mwingine?
Wewe unakimbia kwenda kushughulikia tatizo la mtu mwingine.
Kanisa limejaa wazee wanaandika vikwapa. Mbona msema amina kanisa? Kanisa limejaa wachungaji wanaandika vikwapa vya ajabu ajabu, vishemasi wenye madeni kushughulikia maisha wenzao tu. Mungu hayuko hivyo bwana. Mungu ninayemtumikia yuko hivi. Nasema Mungu wa saa ya urejesho ninayemtumikia, oh, somebody say that. Hayuko hivi bwana. Mungu ninayemtumikia anasema tengeneza kwanza njia zako. Yeah! Tengeneza kwanza njia zako. Akaniambia, you know what my son? Nikamwambia, yes daddy, speak out. Nakusikia. Anasema I'll send you, nimekutuma kwenye dunia, si ukawahubirie watu waache dhambi. Nimekutuma kwenye dunia, wewe jihubirie mwenyewe uache dhambi. Alafu nikashangaa, hey, how possible is it? Akaniambia, pale utakapoacha dhambi nitakufanya uwe chumvi ya dunia. Pale utakapoacha uovu nitakufanya uwe nuru ya ulimwengu. Alafu point ya mwisho, a miserable state of Hebu nishike mtoto wa Mungu. A miserable state and I like it. Na ndio maana unaniona muda wa church nakimbia gari, nakimbiza gari najaza. Huu ni muda wa Bwana. Wewe kama huna hiyo kitu, muda kanisani hakika huji church leo. Kwa sababu gani? Huna nia. Nia yako ni kimashetani ndani yako. Lazima nikusema uniangalie vizuri. Lazima niwaseme. Nia yako ni ya kimashetani. Muda unapuuziaje muda wa kanisa? Unapuuziaje muda wa agano na Mungu? Unapuuziaje? Hebu jiangalie mwenyewe leo. Afu ona mwaka jana tu hukuhudhuria ibada kanisa. Baba yako amesimama. Baba yako ambao naamini ndio akikuombea upako unashuka. Kama sio dharau ni nini? Narudia, tarudi kwa Kaini na Abeli. Kama sio dharau ni nini? Usiniangalie sana mimi hivi, ukiangalia vutubu ndani. Kama sio dharau ni nini? Kuna jiwe linaitwa Ebeneza. Hili jiwe limewekwa maalum dhidi ya watesi na wabaya. I'm telling you, dhidi ya watesi na manake kama mashetani mimi ndio watesi wangu, mapepo mimi ndio wabaya wangu. Hallelujah. Wale wanaonisema vibaya kule mitaani, glory, are you there? Wale ndio wabaya wangu mimi, lakini wabaya wa Mungu aliye hai. Mungu namtumikia. Wewe unayehalifu sheria ya baba yako ambaye Mungu amekuambia Alhamisi saa 10 kanisa zima liwepo, wewe ni mbaya. Lile jiwe linakupiga kwenye kiuno, lile jiwe linakupiga kwenye miguu. Unashangaa unatembea tu hivi, unatembea hivi, baba nimeteleza, baba nakula ugali sishibi. Jiwe la Ebeneza limekushughulikia. Ndio jiwe la Ebeneza likamshughulikia Kaini. Kaini badala yeye kujiangalia kwamba nimekosea, Mungu ambaye tumekuja mbele zako kutoa dhabihu, inawezekana nielekeze wapi nimekosea. Kaini anachukua, anasema ana shift burden, anachukua mzigo wa uovu anapeleka kwa Abeli, anamkasirikia Abeli eti kwa sababu amebarikiwa na Mungu. Usiwe wewe katika jina la Yesu. Lazima tufike mahali tuheshimu agano la kiungu. Anaposema tu engage, sema neno tu engage. Hii neno mwanangu sio rahisi. To engage ni kuhusishwa. Unahusishwa. Yaani Mungu anakuhusisha kwenye baraka zake. Mungu akufanye uhusishwe kwenye baraka. Ndio maana unashangaa unaanza nyumba haishi. Unajenga, unajenga, nimesema na Ilala piga ngumi vizuri sana. Unajenga lakini haishi. Nyumba haiendi. Mambo ni magumu. Mimi nafundisha injili kali sana hii hapa. Lakini mtu anapata usingizi anaota mpaka anakula maharage mabichi. Huyu ni mjinga kabisa, fai kabisa. Na mimi nitakupiga na mic na ile hii kitu iko live. Napendaga injili iende live sana. Unajua I'm very serious for the kingdom of God. Niko serious sana kwenye ufalme wa Mungu. Mnisikilize vizuri. Kaini, Biblia inasema hivi, akamwinukia ndugu yake akamuua. Kuna kitu nimesema divine promotion. Adamu aliumbwa kupitia nini? Mavumbi. Semeni mavumbi. Semeni wote Nini? Ya mavumbi, sio? Manake sema ardhi, sema ardhi. Ardhi ndio asili, sema asili. Ardhi ndio asili ya baraka zetu zote. Lakini Adamu alipokosea, Mungu alimwambia kwanza, ardhi inakukataa. Utakula kwa utailima hiyo ardhi ili uweze kutoboa wewe, kwa sababu umetoka katika ardhi. Ardhi ilikupa nini chakula? Ulizoea kupewa bure. Sikiliza, ardhi ile ile mtoto wake Adamu akaiharifu kwa kumuua ndugu yake. Biblia yangu inaniambia hivi, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12, utasoma mpaka mstari wa 15 kwa muda wako. Anasema hivi, damu ya Habili ilimwagika wapi? Chini. Mungu alipokuja akamuuliza Habili, ndugu yako yuko wapi? Akamjibu vibaya sana. Nimesema to be engaged, sema to be engaged. Je, nisaidie, sema to be engaged. Yaani kuhusishwa kwenye baraka za kiungu. Amen. Na wafundisheni ili mujihusishe na baraka za Mungu. Lile duka unalofanya au biashara lazima ihusishwe na Mungu. Usihusishe akili zako, hutaweza kufanikiwa. Mimi simwombeagi mtu mpaka huyu ninayemwombea ajue kwamba anajihusisha na Mungu uponyaji. Kama ajui Mungu anaponya, siwezi ombea. Siwezi ombea. Kwa sababu uponyaji wa mtu yoyote unatokana na usaidizi wa kwake kuhitaji uponyaji. Na hiyo ndio shule ya uponyaji. Hatukurupuki kuombea tu watu, lazima ujue, kwani mapepo yakishakuvamia unajua. Dalili namba 1, sawa? Pepo ni mapepo yakuvamia mapepo mbalimbali. Utasikia ni kama uoga uoga kwenye maisha yako. Nakupa dalili ili ujue. Ukitembea hivyo unasikia ni kama unafukuzwa hivi au unashtuka. Ujue kuna majini wameingia. Hahitaji nabii tena. Unasikia? Unaweza sikia vyakula ulikuwa unavipenda, unaanza kuvomit. Unapangiwa kwenye vyakula, unapangiwa kwenye mavazi. Ujue hii hapa. Si hebu shangilia Bwana Yesu, mimi natoka na kila siku. Kwa hiyo jamaa unasema hivi jamaa kuna vipi? Mbona sijielewi nini? Jeshi la wabaya wamekuingia ndani. Pointi ya muhimu sana kwa mimi kama nabii, mimi najuaga harufu, mapepo na harufu yao. Kwa hiyo kusogea nikiangalia hivi najua kuna pepo anaenda kukanyaga. Kwa hiyo lazima ujitambue. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Kaini hakujitambua. Biblia inasema kwamba Mungu anasema nimesikia sauti ya damu ya ndugu yako ikilia kutoka nini? Na kwa sababu hii kuanzia leo Kaini na ulaaniwe. Akasema na kuweka alama. Akatangaza Mungu. Akasema kuanzia leo asitokee mtu kumuua nani? Kaini. Maana yoyote atakayemuua Kaini, laana yake, mabaya yake, anasema zaidi ya mara 7 itakuwa juu yake. Akawekwa alama. Mnaanza kuona unapoiharifu sheria ya Mungu, unapoharifu kanuni za Mungu, unawekwa alama. Biblia inasema Mwanzo sura 6, inaendelea. Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Dunia ilipoongezeka watu wengi, anasema wana wa Mungu wakatenda dhambi. Sema wakatenda dhambi. Wakazini na mapepo, wakazini na majini, wanaitwa Wanefili, wale Wanefili wale wenye majicho makubwa kabisa, yaani nusu mtu nusu majini, walikuwepo na leo wanaishi, wako duniani, wako mitaani hapa. Narudia, leo wanaishi. Semeni amina baba. Na kuna watu wanazini sawa na hayo bila kujua, wanaolewa na hizo familia, lakini mwisho wa siku zinakwenda kufunuliwa. Yesu anakuja, wanafunuliwa hawa watu. Hawa ni Wanefili, ni tabia za wauaji, hawa ni wakatili, wako ndani, wa ndani ni simba, lakini nje ni kondoo. Biblia inasema walizini nao. Biblia inasema Mungu alipotazama, ukisoma vizuri ile Mwanzo sura 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6 au wa 7 pale, hasa Mungu akasema hivi, akajuta kwa nini alimuumba mwanadamu. Hebu angalia Mungu anavyohuzunisha jamani. Angalia. Mungu ukishuka kule chini akasema na Nuhu sasa.
Kumbuka YouTube katika akaunti yetu kupitia
Akamwambia Nuhu. Biblia inasema Nuhu peke yake ndio aliishi kwenye divine, sawa?
sana nimeweka Saumu.
Divine world, kwenye ulimwengu wa kiungu.
Kwa kumheshimu Mungu.
Sasa maombi kuna siku niliibadilisha siku kama siku 6.
Akamwambia tengeneza safina na weka uzao wako kwenye safina.
Ila niliona ananiletea linki
Mungu akamwokoa Nuhu na watoto wake.
mpaka
Nataka nikueleze kitu kimoja. Nature. Hiyo tunasema nature, asili. Mimi nasema asili, sema asili. Divine ni uungu ndani. Ukikosea inakuharibu kabisa. My son, are you there? Ukikosea asili inakuharibu kabisa. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa kwanza. Sawa? Mpaka mstari ule wa 3. Sawa? Mungu anamwambia Ibrahim, anamwambia Nuhu. Sema Nuhu. Sio? Aingie ndani kwenye ile safina kwa idadi ambayo amemtajia. Sawa, wanyama, ndege. Ule mstari wa 7 anasema kila pea iwe angalau 7 7. Maana namba ya kiagano. Sitaki kuongelea hapo. Gharika lilipita na kila kitu, Mungu akahukumu. Twende kitabu kile cha Mwanzo sura ya 9. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri kanisa? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Baada ya gharika kupita, baada ya gharika kufanya nini? Kupita, Mungu alimruhusu Nuhu kufanya kazi kwa maana ya kulima ardhi. Mshangilie Mungu tena. Ukumbuke ardhi ililaaniwa na nani? Na Mungu kwenye Mwanzo sura ya 3. Ardhi hii ikamshtaki Kaini kwenye Mwanzo sura ya 4, si ndivyo? Tunaona sasa mara baada ya Nuhu kuengage, sema kuengage, yani kuhusika na mafanikio ya kiungu.
Pia muda mdogo masaa 1 anarejea. Saa 6. Maisha tunawahi.
Mshangilie Mungu sasa.
Nimalishe muda.
Hiyo ndio point ambayo naeleza kanisa wewe nayo.
Maisha na dakika 40 saa 1 dakika 40.
Unapojihusisha kwenye mafanikio ya kiungu, sio mafanikio yako yanadumu. Unaelewa vizuri? Ukijihusisha kwenye mafanikio ya kimungu, nauliza, narudia. Unapojihusisha na mafanikio ya kimungu, hutafilisika kamwe.
Cheki mdogo speed light mimi check.
Sawa unapojihusisha na nini? Na mafanikio ya kimungu. Narudia, ya kimungu. Wachawi hawatakuweza. Biashara yako itauawa. Ndoa yako itafilisika. Kwa sababu umemhusisha nani? Mungu. Anasema Nuhu kwa kuwa alihusisha Mungu, Nuhu aliishi. Na dhoruba ilipoisha, Mungu akaweka agano na Nuhu.
Kaini na nini?
Akasema sitaangamiza tena dunia, sawa, kwa mafuriko.
Ni au ilikuwa Kaini si
Anasema naweka agano leo.
Umeandika vizuri?
Mungu aweka agano na wewe.
Umeandika vizuri somo la.
Naweka agano leo. Ishara hii kumaanisha kwamba mimi sitaua dunia. Kwa nini?
Hapa ni Mkristo, Mkristo.
Kwa gharika. Naweka upinde wa mvua. Wangapi wanaelewa upinde wa mvua? Ndio maana upinde ukitokeaga mvua imekoma. Sio jamani? Sisi tunajuaga hivi. Lakini hili ni agano la kiungu. Mungu alikataa tena kuua kwa gharika dunia nzima. Mungu akamruhusu Nuhu kulima. Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 20. Mstari wa ngapi kanisa?
20.
Mstari wa ngapi? Sio nisaidie.
2020.
Fungua basi kama kweli ni Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20. Fungua tuangalie pale. Kwa sababu lazima kuelewa to engage. Nimependa sana neno ku engage.
Baba Imani tena.
Mwanzo sura ile ya 9. Nimependa sana mstari wa 20 nasema Nuhu akaanza kuwa mkulima. Hebu mnishangilie vizuri. Maana nimekaa hapa Bible imekuwa mbali, sio? Nuhu akaanza kuwa nani? Akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Anasema Ham, mtoto wake Ham.
Maana bodi.
Nuhu alikuwa na watoto watatu: Ham, Shem na Jafet. Sawa? Ham, Shem na Jafet. Biblia inasema Nuhu alipolewa, kulewa maana yake kutokujitambua. Maana yake hakujihusisha na Mungu tena. Hebu angalia.
Wanahitaji na majina.
Kosa la baba, narudia, kosa la baba lisiporekebishwa na mtoto linaua familia nzima.
Kuja kwako.
Andika vizuri hapo.
Mimi napiga tu, usichezeshe
Linaua ukoo wako wote. Unasikiza vizuri? Kosa la baba yako, ukasema hili ni kosa la baba, watoto wako wote wanaingia kwenye hizo laana.
Mimi napiga tu, usichezeshe.
Kwa sababu Mungu anahitaji urekebishe. Narudia, Mungu anahitaji urekebishe ile kosa la baba yako.
Ukasema hili ni kosa la baba.
Wote.
Hapa mliopo hapa, haijalishi ni mwanamke au mwanamume, wote tunawezwa nyuma ya maisha ya mababa, sio mababa zetu. Kwa nini? Kwa sababu DNA, sema DNA zinapimwa kutoka nani? Kwa baba. Na ndio maana wewe unaitwa nani? Miriam nani? Kwa nini usiitwe mama anaitwa nani? Kwa nini usiitwe Miriam Nesa? Na ndio maana lazima kaa chini na kueleza, acheni kiburi. Usiporekebisha, narudia, ukamsikiliza mume wako tu au mke wako peke yako, usiporekebisha makosa ya baba yako yataishi kwenye kizazi chako chote. Hiyo kwenye familia yako umeolewa wewe, dhibiti kosa la baba yako.
Usiporekebisha, ukamsikiliza mume wako tu au mke wako peke yako.
Watoto wako lazima, usipodhibiti tabia mbaya ile ile binti yako atakutana nayo.
Usiporekebisha
Kijana wako wa kiume inategemea na nguvu ya uovu kati ya mke au mume kutoka wazazi wako. Hii naeleza kinabii zaidi.
watoto wako
Wala msidanganyike na wachungaji wanasema ukishaokoka umeokoka, ya kale yamepita. Lazima kufanya upelelezi juu ya mambo yanayokuzunguka, uyafikie mpaka mwisho kwa kina kabisa, uyafikie.
inategemea na nguvu
Hata juzi nilisema wakati mwingine unaweza kwenda ukarudi nyumbani ukaongea ukaomba katika lugha kabisa, kwa sababu kule babu yako hajui Kiswahili na Kiingereza, waliolala wakati juzi. Waambie kabisa, ninyi mnanitesa, mimi hapa nimetoka kwenye ukoo huu, mimi nimekuwa ndani ya Yesu. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Nasema nanielewa? Sema mimi na nguvu. Wewe shangaa mchungaji na madeni. Mjiulize. Mchungaji ni mlevi mzinzi, mjiulize.
Waambie kabisa
Lazima adhibiti eneo la kule alikozaliwa.
ndani ya Yesu.
Kila mmoja ana uwezo na eneo la ukoo wa baba yake. Kila mmoja.
Sema mimi
Usijione ni binti, hakuna. Kila mmoja. Ndio maana kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 4 anasema mimi ni Mungu nipotezaye wana maovu ya baba zao.
Ndio.
Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne chao ni chuki zao. Ngoja tuende kwenye logic. Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 20 tunaona Nuhu amelima na amekunywa divai, amelewa. Sema amelewa.
Amelewa.
Biblia inasema mwanae Hamu akamwona akiwa uchi, badala ya kumfunika Hamu. Nisikilize vizuri jamani.
Oh my God.
Baba yake kuficha uchi wa baba. Hamu akaenda kumwita Shem na Jafeti, njoo tushangae uchi wa baba yetu. Narudia, njoo tushangae uchi wa nani? Mzee amelala anaota ndoto kutoka mbinguni. Anaota ndoto zile ambazo aliokolewa na Mungu kukaa kwenye safina. Sema kwenye safina. Unajua pombe kileo kina Biblia inasemaje kwenye Mithali? Anasema kileo kinapunguza nini? Someni, inasemaje? Mtu akiwa na mawazo mengi amesema apewe mvinyo kidogo. Sawa? Kwa hiyo Nuhu alilala baada ya mateso mengi mandoto. Akahisi kama anaelea tu. Unasikia? Kumbe yuko uchi. Mtoto wake Hamu anambeba. Mbona baba yuko uchi? Wow, baba yuko uchi. Biblia inasema Shem na Jafet waliposikia neno uchi, hawakutaka kuangalia. Wakasema uchi, wakachukua nguo, wakaanza wakaweka hivi. Shem kaa huko. Na wakarudi kwenye nyumba. Umesikia? Mpaka baba yake fanya nini? Wakachukua pa. Walipofanya hivi, wakamkata vizuri.
Shem na Jafet waliposikia neno uchi, hawakutaka kuangalia.
Washangilia mkiwa wawili. Washangilia mkiwa wawili.
Wakaanza wakaweka hivi.
Sasa sikiliza.
Wakarudi kwenye nyumba.
Msikilize prophet.
Umesikia?
Sikiliza. Anasema Nuhu alipoelevuka, nisome kwa sasa hapo. Nuhu alipoelevuka, sawa sawa kama hivi. Nuhu alipoelevuka kutoka kwenye ulevi.
Sasa sikiliza.
Tasoma mstari wa 12. Nuhu akaerevuka katika ulevi wake,
Sikiliza.
Anasema Nuhu alipoerevuka,
akajua kwa mdogo aliyotembea.
Akajua, nani alimwambia?
Nuhu alipoerevuka,
Asili, sema nature.
Nuhu alipoerevuka
Ndio maana kwenye definition yangu inasema hivi, hiyo divine promotion inasema a supernatural, sema supernatural. Sawa? Maana yake ni nguvu ya asili ambayo inaambatana na wewe Tunaeleza ile nguvu ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaeleza nguvu ya kiungu, hatuelezi nguvu ya mizimu, tunaeleza nguvu ya kiungu. Anaendelea kuwasimamia Yesu.
Nguvu ya asili.
Anasema alipoelekea akasemaje?
Kufanikiwa kwako tunaeleza ile
Akasema,
Atukuzwe Bwana Mungu wa Shem,
hebu sikiliza, atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu. Semeni wote Shemu. Yesu sauti yenu, semeni Shemu. Shemu ndio Waarabu hao. Hebu tuwashangilie Waarabu. Washangilieni hao Waarabu. Ehe, haya twende.
na Kanaani awe mtumwa wake.
Kanani. Yaani angalia. Angalia, Kanani ndio yule nani? Maana anaeleza watoto wa nani? Wa Hamu. Wajukuu wa Hamu tena. Wao watumwa wa nani? Wa Waarabu. Semeni ndio. Semeni ndio. Ehe, haya twende.
Mungu akamnafifishe Yafet,
Mungu amnufaishe, ambariki mzungu, sio mzungu.
na akae katika hema za
Semeni wazungu wenye pua ndefu wanakaa kwenye barafu kali, lakini matajiri. Utajiri wake wote wamekuja kuchukua kwa nani? Kwa Kanani. Kwa nani? Kwa Kanani au kwa Hamu, ambao ninyi Wakushi. Na ndio maana walokole wa Kiafrika wabishi. Wabishi kweli kweli. Ukisema kujenga kanisa unasikia ah, wewe hii hela unakula mchungaji. Vibishi sana sana kwa sababu gani? Vimetokana na hizo laana huku. Hebu nishangilie, mimi nahubiri hapa. Nishangilie hata kama mtaki. Lakini kwa neema, sema iko neema baba. Na ile neema ndio mimi naifundisha. Nitaifundisha ile neema ya Mungu. Hata ni uchaguzi wako kubaki pale, my daughter, sio? My daughter, I love you. I love you. I love you. Kubaki pale ulipolaaniwa na nani? Na babu yetu, sio babu yetu. Hamu, sawa? Au tuondoke twende kwenye kuengage, sema kuengage. Maana kuhusishwa kwenye nini? Tunasema kwenye mafanikio ya kiungu. Sasa amepatikana Yesu. Yesu alipokuja bado watu wanamkubali kwenye vinywa tu. Mimi nashangaa, mimi sijui dunia ikoje jamani. Wanaongoza mabaya zaidi duniani ni walokole eti. Wanasema ndio. Naambia kweli. Wanaongoza mabaya dunia hii. Walokole ambao wanamtaja Yesu, wanaimba kwaya, wanafanya kila kitu, wabaya kweli kweli. Kwanza dhambi hawaiogopi. Yaani kule kwenye dini aliyoambiwa anafunika ni kichwa chako mpaka miguu. Huyo ana angalau, lakini hajakuwa anatoka usiku. Mlokole ni mchana kabisa. Tunaona kile kitu moto mchana. Tunaona kuingia hotelini mchana. Mlokole laana. Shemani laana. Biblia inasema Kain aka nani Ham akalaaniwa, lakini kizazi chake. Hebu angalia wazungu wametutawala hajatawala. Anasema kwamba kizazi, anasema Hamu awe mtumwa yeye na wazazi na nani kizazi chake chote. Na anasema wazungu mkanufaike kwa Waarabu, mnufaike kwa hawa, ukiwatoa wale wa China ambao ninyi mnafanana nao. Na sasa tena wamewazidi wa China wamekuja kuwekeza. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunaingiza mikataba ya kuchuma madini miaka 100, utaishi miaka 100. Kwa hiyo maana yake wao wamechukua mikataba ya madini pale Burungu wapi, Bundoba si wapi kule Geita kule wapi, sawa, ya miaka 150 mpaka utakuwepo mpaka mtoto wako mpaka mjukuu wako, sawa, pengine kitukuu kikaisha, bado kinatawaliwa na nani? Na hao makaburi. Lazima tuamke ndani ya kanisa. Sema lazima tuamke. Nisaidie kusema lazima tuamke. Sema lazima tuamke. Lazima tuamke kwa jina la Yesu. Amen. Lazima tufike mahali tutambue. Tufike mahali kanisa fanya nini? Tutambue. Na kutambua ni kujiingiza, sema kujiingiza. Sawa, kwenye mafanikio ya kiungu. Kwenye mafanikio nini? Mafanikio ya kiungu. Nani yuko tayari kujiingiza kwenye mafanikio ya kiungu? Tupo kwenye ujenzi mkubwa, tunamhitaji sana Mungu kuliko hali ya hewa, kuliko wanadamu. Wanadamu wanatuchosha.
Asili inakupeleka mahali pabaya, mahali pabaya kabisa. Asili inakunyima kila kitu. Inakunyima kabisa. Biblia inasema sasa namna gani ya kuengage, namna gani ya kuhusika kwenye mafanikio ya kiungu. Amen. Namba moja ni kusikia. Namba moja ni kusikia. Sema kusikia baba. Namba moja ni kusikia. Unapokuwa na uwezo wa kusikia, Mungu anakuhusisha kwenye mafanikio yako. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 1 mpaka wa 4, Mungu anamwita Ibrahim. Ibrahim alisikia kusikia? Alisikia. Aliposikia alitenda. Amen. Kwa hiyo kusikia kwako lazima kuambatana nini kanisa? Na kutenda. Asili inaweza kukubakiza mahali pa chini au inaweza kukuinua. Kwa sababu vyanzo vya mafanikio sawa ni Mungu. Mungu ni asili ya mafanikio. Mshangilie Mungu aliye hai kama unaweza. Mwanzo sura 12 mstari wa 8, Ibrahimu anajenga madhabahu, anamtolea Mungu dhabihu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 4, Ibrahimu anamtolea Mungu dhabihu. Maana yake ana engage sawa kwenye divine promotion. Promotion nimesema ni kuinuliwa cheo. Amen. Yaani usiwe binti wa kawaida. Sema nisiwe binti wa kawaida. Nisiwe mama wa kawaida. Sio hivyo? Usiwe kijana wa kawaida. Sio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa promotion. Sema inaitwa promotion. Sema inaitwa promotion. Sema promotion. Promotion ni kuinuliwa. Sawa binti yangu? Unasikia vizuri? Hebu nishike mkono. Promotion ni kufanya nini? Kuinuliwa. Wewe unaitwa nani? Marta. Unatokea wapi? Promotion. Umesikia? Adui amekusudia mabaya juu ya maisha yako. Sawa mwanangu? Sawa? Unataka kumshinda? Kabisa? Unatamani kabisa? Mbona ni kama hali naona umeonewa sana. Unasoma? Kwa nini umeacha shule? Kwa nini umeacha shule? Wewe ni mamake? Unakaa naye? Kwa Irene. In the name of Jesus Christ, I command right now. Jesus Christ. Out! Out! Jesus Christ. Toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru sasa na kuchomoka kwenye mwili haraka sana. 1, 2, chomoka kuanzia sasa, mwache binti. Hebu tikisa kichwa. Fanya hivi. Shangilia Bwana Yesu. Mungu ni Mungu anayejibu kwenye maisha. Na tunaposema sasa how to engage, maana Ibrahim sasa anajihusisha kwenye baraka za kiungu. Tunaona Mwanzo sura ile ya 14, Ibrahimu anakutana na watu walio sahihi. Anakutana na Melkizedeki, watu waliofanikiwa. Kuna mtu anataka kukutana na watu waliofanikiwa? Hebu upate katika jina la Yesu. Nasema upate in the name of Jesus. To engage, engineer, to engage. Tunasema unaposema to engage, maana yake unakubali kuhusishwa na Mungu. Kazi zako sio za thamani sana kuliko Mungu anayekupa nguvu kufanya kazi. Hivyo maana yake to engage. Biblia inasema Ibrahim alipoanza kuengage na Mungu, akaanza kumbariki. Sura ya 13 Ibrahim wakati anaitwa na Mungu alikuwa na miaka 75, alikuwa na kitu. Sura ya 13 Ibrahim akaanza kubarikiwa. Sura ya 14 Ibrahim anakutana na watu muhimu kwenye maisha yake. Sio hivyo? Na watu muhimu kwenye maisha yake. Na Melkizedeki. Anakutana na Melkizedeki, Ibrahim anabarikiwa zaidi. Sura ile ya 15 Ibrahim anabarikiwa. 16 anabarikiwa kabisa. Ibrahim mpaka anakuwa na benki yake. Ni mtu wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuwa na benki. Ibrahim.
Ibrahimu alikuwa na jeshi lake, alikuwa akiwalipa mishahara wote. Ibrahim, hii ndio nasema kuhusishwa kwenye baraka za kiungu. Anayetaka kuhusishwa sema amina. Lakini usiseme tu amina, sema amina baba. Sema kuanzia leo ninatangaza kuhusishwa na baraka za kiungu. Baraka za kibinadamu nazikataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu natangaza leo baraka za kiungu. Baraka za kiungu. Pokea sasa. Pokea sasa hizo baraka. Nasema pokea sasa. Pokea ukizitamkia. Nasema pokee. Pokea hizo baraka za kiungu. Mungu akupe katika jina la Yesu. Ibrahimu akawa tajiri zaidi. Biblia inasema sura ya 24 ule mstari wa kwanza, Ibrahimu alikuwa mzee huku ameshiba umri, lakini akiwa tajiri wa vitu vyote. Mshangilie Ibrahimu. Unapojihusisha kwenye divine promotion, Mungu anakulinda. Ibrahimu amelindwa, mshangilie. Unapojihusisha, tunaendelea. Unapojihusisha, nimesema namba moja ni utii. Ibrahimu alisikia akatii. Ibrahimu alisikia akatii. Mtu ambaye pia alihusishwa na divine promotion ni Isaka. Mshangilie Isaka. Wakati wa Ibrahim, kipindi cha njaa, Ibrahim alienda, alivuka, alienda Misri ili huko aende sawa kanunue chakula. Na kule ndipo Biblia inasema yule Farao akamtamani mke wa Ibrahim. Mungu alimlinda tu kwa sababu ya hivyo, lakini angemnajisi kwa sababu Ibrahim alimwambia Sara, ukisema mimi ni mume wako, mimi nitauawa, afu wewe utachukuliwa na Farao. Sasa sema mimi ni kaka yako. Unaanza kuona unapokosa kujihusisha na renki au mafanikio ya kiungu utadanganya. Mkopo unakwenda kudanganya, vibubu vyenu mnadanganya, kila eneo mnadanganya. Nyinyi ndio mnajiona kama mnafanikiwa, nimemdanganya mwenzio ndio amenienda, sio nisingeweza kumdanganya, singenipa. Mnaongea kama wazalamu fulani, mnajiona wajanja, mafanikio ni muda mfupi sana. Ndio maana mnafanya kazi nyingi, vipato vidogo. Inasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahim, Ibrahim, umefanya makosa kwa sababu mimi nalikuita mwanzoni kwenye Mwanzo sura 12, nilikwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa, usiombaomba, lakini wewe umezichagua njia zako. Sasa ni hivi, mimi nimeingilia kati maisha. Sitaki kusema jinsi gani Mungu alivyomuingilia kati Ibrahim, mke wake asifanye nini? Asitembee na Farao. Maana Biblia inasema mke wa Ibrahim alichukuliwa, alienda ikulu. Ikulu maana yake anapoishi Farao. Farao hajui kuoa mke mmoja, anajua kwa wengi. Na Sara, Biblia inasema alikuwa ni mrembo, sema mrembo. Amesaidia sema alikuwa mrembo. Alikuwa ni mrembo sana. Na kuthibitisha alikuwa mrembo, Ibrahim alimwambia mke wangu ni mrembo sana. Ukisema, maana nilikuwa tumenyang'ana nisingesema, lakini ukisema mimi ni mume wako na uawa. Ninauawa kabisa. Biblia inasema Mungu aliingilia kati wakati Farao akiwa juu anataka kuzini na nani? Na mke wa nani? Wa mtumishi wa Mungu. Mwili wote ukapigwa ganzi. Sema kupigwa ganzi. Na huyu nabii anasema mshangilie nabii. Ukapigwa ganzi. Yaani ni mara chache kusaidiwa na Mungu kwamba Mungu aingilie kati, mimi nafanya toleo mimi mlokole, nafanya toleo hii, Mungu aingilie, haingilii kati kwa hilo kijinga kijinga hivyo. Sawa? Utaenda gesi na utarudi kama ulivyo. Na utajua maana sijaonwa. Sijaonwa. Utagonga kidogo waini hapo, tena kegi 8 kuchumbani kwako utakunywa 8, ukatoka nje unakunywa maji, kumbe umekunywa hivi. Hivi. Wewe unajiona mjanja sana. Lakini sikiliza, iko siku Mungu anaandika tu. Unaona? Ni lazima kuengage hapo. Bible inasema hivi, Ibrahimu akasaidiwa na Mungu. Lakini ilipofika zamu ya mtoto wake Isaka, Isaka akataka kwenda kuvuka kwenda ng'ambo tena kwa Wafilisti. Anasema Kwenda kuhemea chakula. Hebu angalie, Biblia inasema walokole ndio wanaongoza kwa maskini. Mimi nasemaga tu hata mkipiga mawe nyumbani mwenu haina shida. Wanaongoza kwa maskini. Wakati Isaka amekuwa mlokole kama baba yake, sema kama baba yake. Walikuwa wakijivunia vihela kupata na kununua chakula. Mungu akaingilia kati, akamwambia lazima nikuhusishe kwenye mafanikio yangu. Akamwambia sikiliza, baba yako alifanya ujinga. Alifanya ujinga, wewe usirudie ujinga wa baba yako. Baki hapa hapa, lima chakula hapa. Eneo la jangwa, lima nini? Biblia inasema Isaka alilima. Alilima, na ule mwaka Isaka alivuna chakula kingi, akawagawia na watu wengine. Isaka akashinda laana ya baba yake kwa sababu alijihusisha na Mungu. Sema amina. Sema amina kanisa. Kwa sababu alijihusisha na nani kanisa? Alijihusisha na Mungu. Isaka alijihusisha na Mungu. Ili uweze kushinda kwenye maisha yako, ni muhimu kutambua kuvunja kongwa la watu waliokutangulia kwenye familia. Isaka alivunja kongwa la baba yake la kuwa ombaomba. Mwanzo sura ya 27 ule mstari wa 39 mpaka 40. Isaka to engage in divine promotion ndipo kulipoweza pia kusababisha Yusufu kuwa waziri mkuu. Kwa sababu Yusufu pamoja na kuota ndoto zote, amen, lakini Biblia yangu inaniambia hivi, hata alipouzwa na ndugu zake Yusufu hakujionesha. Amen. Akanunuliwa na nani? Na Potifa, sio? Akaishi kwenye ule mji. Yusufu, Biblia inasema Yusufu alionekana kuwa ni bora zaidi kuliko wafanyakazi wengine wote. Nasema kujihusisha kwenye kuinuliwa na Mungu. Ili Mungu akuinue hapo, ni lazima ujihusishe na Mungu mwenyewe. Biashara unafanya lazima usihepe mamlaka ya kiungu. Yusufu alifika mahali alistawi sana. Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yusufu japokuwa aliuzwa, lakini kwenye nchi ya utumwa alijihusisha na Mungu. Daniel sura ya 3 kuanzia na sura ya kwanza mlango wa 3, sura ya 3, wakina Daniel wakiwa wameuzwa Babylon utumwani, amen, wao hawakujihusisha na anasa, waliamua kujihusisha na Mungu, hata walikataa kula vyakula. Mungu akawatetea. Maisha ya Mkristo, ili uweze kufanya mambo makubwa duniani, engage. Sema tu engage. Una engage wapi? Una engage sawa, kwenye divine promotion of God. Unajihusisha ili cheo chako kiwe cha thamani, jihusishe na Mungu. Yusufu, Biblia inasema ndio akawa waziri mkuu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kesho yako imetabiriwa na Mungu. Kesho yako imewekwa na Mungu. Anasema mimi na nguvu amaanishe. Nasema kesho yako imewekwa na Mungu. Maana Mungu alimwambia Ibrahimu, hakika uzao wako utakuwa utumwani. Sawa, watakaa miaka 400. Watakaa miaka mingapi? Nao watatumikishwa, watakuwa watumwa kwa miaka 400. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza, kumbe alikuwa akisubiriwa Yusufu akue. Yusufu apite kwenye majanga, Yusufu akutenda dhambi. Ni hivi, ili ufikie kesho iliyobarikiwa, na nimalizia point hiyo, ili ufikie kesho iliyobarikiwa, kesho yenye heshima, kesho yenye kibali chako, ni muhimu kuanzia sasa kujiunganisha na Mungu. Usitende dhambi. Kila jambo unalofanya lazima lihusishwe na Mungu. Yusufu alipotulia, alipostawi, akiwa kwenye mikono ya watu waliomnunua, alikuwa akitengeneza kesho ya wana wa Israeli. Kesho ya kizazi chako ipo na wewe katika jina la Yesu. Nasema kesho ya ubora wako iko na wewe in the name of Jesus.
Somebody say amen. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu. Nataka nikutamkie mema. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo. Leo naiweka wakfu. Ninatangaza leo ile nguvu ya ubora kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Kila kilicho chema kinanihitaji mimi, kile kilichoibwa kinahitaji kurejeshwa katika jina la Yesu. Ninaapa mbele zako, mbele ya madhabahu, ya kwamba narejesha vyote vilivyoibwa kwa kuwa safi, kwa kutubu, kwa kuziacha dhambi zangu, kuacha makosa yote katika jina la Yesu. Nasema na anga, nasema na bahari, nasema na ardhi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo ulimwengu wa kushinda, ulimwengu wa aibu, ulimwengu wa aibu usiwe juu yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za mapepo, enyi wachawi, enyi waganga, ninawalaani, ninalaani. Huu ni mwaka wa kusaidiwa na Mungu wangu kwa jina la Yesu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa,